Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari mjini Zanzibar, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema hatua hiyo imefuatia baada ya kuridhishwa na hali halisi ya kupungua kwa maradhi ya korona.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii na za kibiashara zikiwemo za moja kwa moja charter flight kuanza safari zake hapa Zanzibar kuanzia leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020.
Hata hivyo, Mheshimiwa Mahmoud amezitaka taasisi zinazohusika na utalii kuandaa mazingira mazuri yatakayowezesha kupokea watalii wakati wowote pamoja na kuzingatia masharti yote ya afya ya kujikinga na korona. Amesema serikali pia itaweka utaratibu maalum wa kudhibiti watu wasiokuwa na shughuli maalum kuingia katika maeneo ya kitalii na kuzurura ovyo ikiwemo katika fukwe na eneo la Mji Mkongwe ili kuendelea kudhibiti maradhi hayo.
Pamoja na serikali kuruhusu shughuli hizi za utalii kuendelea, hivi sasa tumeona ni vyema shughuli hizo zikafanywa kwa kuzingatia ushauri na masharti 6 muhimu yafuatayo. La kwanza kabisa, mgeni yoyote atakayeingia nchini atatakiwa kwanza kupimwa joto lake la mwili na kumwangalia ili kuthibitisha iwapo anazo dalili za virusi vya korona ama maradhi ya COVID-19 ama hana. Na iwapo atagundulika kuwa anazo, miongozo stahiki na hatua stahiki tayari zimeshapangwa na Wizara ya Afya, itakuwa kama vile ilivyokuwa awali. Lakini tunatarajia wengi, kwa sababu watakuwa wanapimwa huko wanakotokea, watakuwa hawana, kwa sababu kabla hajaingia kwenye ndege naye atapimwa huko anakotokea.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwishoni mwa mwezi Machi ilitangaza kusitisha safari za kitalii na biashara baada ya kugundulika kwa wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona Zanzibar. Nikiripoti Mwatima Abdullah.